Tatizo la foleni katika jiji la Dar es Salaam limekuwa kero kubwa inayolazimu wakazi wa jiji hilo kutumia muda mwingi wakati wakiwa barabarani na hivyo kuzorotesha shughuli nyingine za ujenzi wa taifa. Katika makala haya VOA Mitaani kutoka jijini Dar es Salaam imeangazia adha kubwa wanayokumbana nayo wakazi wa jiji hili wanaotumia usafiri wa umma pamoja na wa binafsi, kuanzia wanavyoanza safari zao alfajiri na mapema na baada ya kumaliza majukumu yao wanayojipangia wanapojiandaa kurejea nyumbani. Shaban Geva ni mkazi wa Tabata jijini Dar es Salaam.
Na tunapata shida kweli wenye magari. Hata ukipanda basi ndio kabisa na kwa ni tabu kuliko kwa sababu basi hawezi kudiverge njia nyingine, lazima afuate njia ile ruti aliyopangiwa kwa kutoka Segerea aingie Port Access, aingie Uhuru ambayo ina jamu ya kufa mtu. Mpaka anapofika Mnazi Mmoja ni masaa 2 akipanda basi kutoka Segerea. Mchukulie mtu anayetoka Kimara, lazima atumie masaa 2.5. Ina maana ukitaka kuwahi mjini saa 1 utoke nyumbani kwako saa 10 za usiku. Na kurudi ni hivyo hivyo. Uondoke mjini saa 11 unafika nyumbani saa 3 usiku au saa 4. Muda wa kufanya shughuli za nyumbani pia umepungua, na pengine wengine hawafanyi zile shughuli muhimu za majumbani kwa sababu ya kuchelewa kurudi nyumbani. Unachelewa kufika kazini na unachelewa pia kufika nyumbani. Pia hata ile muda wa kupumzika unakuwa umepungua. Hivyo pia afya za watu pia zimezoroteka kwa sababu ya foleni.
Mkazi mwingine wa Tabata Segerea anazungumzia jinsi wanavyolazimika kuondoka majumbani kwao alfajiri saa 10 ili angalau kuweza kufika mjini saa 1 asubuhi.
Kwa hiyo almost unaweza kutumia kutoka Tabata kwenda mpaka kufika mjini unatumia muda wa lisali 1.5 mpaka masaa 2. Na kuna wakati mwingine unatumia muda wa masaa 3 kutoka Tabata Segerea mpaka unafika mjini. Kwa shida kubwa sana ya foleni ipo maeneo ya Tazara kwenye mataa. Kwa hiyo jamu inakuwa ni kubwa na foleni inaanzia mwanzia Tazara inakuja Mandela Road yote mpaka inakuja kuunga Tabata. Kwa hiyo gari zinashindwa kuondoka kupita Tabata. Kwa sisi abiria ambao tunakaa Tabata Segerea inakuwa ni kazi ngumu sana kutoka maeneo ya Tabata kwenda mjini. Almost ni kwamba vinginevyo inakulazimu kwamba uwahi sana, kama una kazi ya saa 1 mjini basi uondoke kama saa 11 saa 10 kamili usiku unaweza kutoka Tabata. Muda huo foleni zinakuwa hakuna kwa njia hii ya Tabata. Lakini ukiondoka kwa muda wa saa 1 basi hakikisha saa 3 au saa 2:30 utafika maeneo ya mjini.
Naweza kuondoka hapa maeneo ya Gongo la Mboto, mimi nafanya kazi Posta kule. Kwenda kufika Posta nachukua muda saa 1, saa 1:30 mpaka masaa 2 siku nyingine kwa ajili ya hiyo foleni.
Licha ya kuwa na adha kubwa ya foleni, wakazi hao wa jiji la Dar es Salaam pia wanasema tatizo la gharama kubwa la nauli ni adha nyingine, kwani mara nyingi wanalazimika kuunganisha magari au kupanda magari ya mizigo ili kuwafikisha vituo wanavyokwenda kutokana na uchache wa magari.
Kwa kweli swala la usafiri ni gumu sana na linatupotezea muda mwingi. Gharama ni kubwa, lakini kama tutakuwa tunatoa gharama na kufika kwa muda mwafaka lisingekuwa tatizo. Tatizo kubwa ni muda tunaotumia. Unaweza ukaondoka hapa Mbezi saa 1 ukafika mjini saa 3, saa 3:30. Umechelewa kazini, umechelewa kwenye shughuli zako. Jioni sasa ukirudi ndio haihesabiki. Unaweza ukapanda kenta kwa shilingi 1000 na bado ukae sana kwenye foleni. Kwa hiyo tunapata shida sana ya usafiri kutoka Mbezi kwenda mjini, na tatizo kubwa ni foleni, muda tunatumia muda mrefu.
Hali ya maisha hivi sasa ni ngumu na kipato cha mwananchi hakiongezeki, kiko pale pale. Unaona bwana. Kwa hiyo ukichukulia kwamba gharama, hasa ukizungumzia gharama usafiri kwa Dar es Salaam, baada ya kusema kwamba serikali juzi imeongeza nauli, ina maana hivi sasa kwa mwananchi wa kawaida matumizi ya nauli yamekuwa maradufu, kwa maana kwamba kuanzia asubuhi unapotoka nyumbani kwamba una watoto labda wawili watatu ambao wanakutegemea, unaona swala la nauli ina maana kwamba limekuwa kubwa mpaka inatuzidi uwezo, kwa maana kwamba mimi na familia yangu ambayo na watoto kama watatu ambao wanasoma shule, ina maana kwamba nikichanganya mimi mwenyewe natumia karibu shilingi 8,000 10,000 kwa siku ni nauli tu kwenda na kurudi.
Gharama hizi zimekuwa kubwa toka 100 sasa hivi mtu anataka kuzunguka nao mpaka kwenda Kariakoo 600. Na muda tunaokaa hapa ni muda mrefu sana, kwa sababu na zaidi ya nusu saa au saa nzima tuko hapa. Kwa hiyo gari nyingi zinakuja kwa mfano za Kariakoo zinakuja huku zinakuwa chache. Kwa hiyo hapo inachangia sana kuhusu usafiri, tunakaa sana muda kwa sababu magari yanakuja huku ni machache.
Wengine wanafikiria hata kuhama mji huo kuliko kuendelea kukumbana na adha hii kubwa ya usafiri jijini Dar es Salaam, kama anavyozungumza kijana mkazi wa Mbezi Mwisho jijini humu.
Namshukuru Mungu nimejitahidi kutembelea nchi baadhi ya nchi za baadhi katika bara letu la Afrika kama Zimbabwe, Zambia na South Africa. Hata ukifika kule, wakazi wa kule nao wanalijua kero la jiji la Dar es Salaam. Ukifika tunakuuliza umetoka wapi Dar es Salaam, wanakuambia pole sana kwa foleni. Kwa hiyo kiukweli tunateseka sana na hii foleni mpaka tunafikia kipindi tunaamua bwana tuhame huu mji kutokana na hii, lakini natulazimu tuwepo hapa ili tulete maendeleo katika nchi yetu.
Suluhisho la adha hii ni nini hasa? Wengine walitaka mamlaka husika kufanyia matengenezo barabara za ndani ili kupunguza foleni kwenye barabara kubwa.
Alternative nyingine ingekuwa ni hizi barabara za ndani za kutoka kwenye barabara kuu kupunguza magari kupita kwenye barabara ndogo. Kwa mfano unapotoka Tabata, kama barabara ya kupita dampo ingekuwa nzuri, watu wangeweza kudiverge wakapita dampo wakaenda kutoka Kigogo, lakini barabara hiyo ni mbovu, haipitiki. Ama kungekuwa na barabara hii ya kupitia Vingunguti ukaunganisha na Pugu Road, lakini hiyo nayo imekufa, haipitiki.
Mtu wa Mwenge asingekuwa na sababu ya kupita Ubungo, angepitia Goba, na mtu anaenda Temeke asingekuwa na sababu ya kupita Ubungo na Buguruni, angepitia Kinyerezi.
Serikali nayo ina mipango yake. Imekuwa ikizungumzia kujenga barabara za juu maarufu kama flyovers na pia mradi wa sasa ulioko kwenye maandalizi ya mwisho wa mabasi yaendayo kasi. Pengine miradi hii miwili itasaidia kupunguza adha kubwa ya usafiri katika jiji la Dar es Salaam. Na tusubiri tuone. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam kwa niaba ya Sauti ya Amerika, mimi ni Dina Chahali.
Direct from Washington,